Kutokana na kusoma kwa bajeti ya mwaka 2024/2025 na Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u hapo jana katika majengo ya Bunge, hivi leo ninatangamana na wakazi katika mji wa Eldoret kuzikusanya hisia zao na kujua ni yapi ambayo wanahusiana kuhusiana na hiyo bajeti. Michael Joseph anayefanya kazi ya jua kali akielezea hisia zake kuhusiana na bajeti, huku sekta ya afya ikipunguzwa bilioni 10.
Mimi naitwa Michael Joseph, fanya kazi ya jua kali hapa Eldoret. Hii bajeti naona hata ikimsaidia mwananchi wa kawaida, especially wakati wa upande wa afya, sioni kama mwananchi wa kawaida anafaidika na hii bajeti. Kwa upande wa ukulima inaonekana hivyo hawakufanya vibaya sana, lakini ubaya walipewa mbolea guzi, sasa matokeo haitakuwa mzuri. Itakuathiri kabisa kwa sababu sekta ya afya ni muhimu sana kwa maslahi ya mwananchi wa hapa. So wakati inapokosa sisi pia tuko na shida zaidi hapa.
Anawahimiza wabunge wanaokwenda kujadili waliangusha mswada huo bungeni.
Na hii bajeti inafaa wabunge waangushe kwa sababu inaumiza mwananchi wa kawaida sana, especially mama mboga na sisi wafanyikazi wa jua kali, kwa sababu kama sisi tunapoteza wale watu ambayo wanakuja kutusaidia kibiashara, hakuna haja biashara hii itaendelea, kwa sababu biashara inaendelea na watu wakiwa wengi, na tena kama watu wanakuwa interested na hiyo kazi sana, ndio sababu hii keza nini inaweza endelea, lakini kama watu wametoroka, kazi haiwezi endelea mzuri. Sasa hii mimi naona hii mswada inafurusha watu wengi sana kwa kazi, kwa sababu tax imekuwa juu sana.
Ombi lao kwa serikali kuu waangalie mwananchi wa kawaida, bei ya bidhaa mbalimbali ikitarajiwa kupanda mswada huo utakapopita.
Ningependa waangalie mwananchi wa kawaida kwa sababu sisi ndio tunafinyika zaidi, because sisi ndio tunatoa tax, sisi ndio tunafadhili hizo vitu zote, na wakati wanaleta budget ya basing on mwananchi. So ningependa ya kwamba waangalie mwananchi sana, kwa sababu yeye ndio mzigo yote inawekewa. Kwa hivyo ningependa hii mswada waiende upasuaji, waiangalie poa, kwa sababu haitakuwa ya muhimu kwa mwananchi.
Kuwa makadirio mbalimbali ya bajeti kama alivyosomwa na Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u yakiwa kama kwa sekta ya afya wakitengewa bilioni 127, kilimo bilioni 54, sekta ya usalama bilioni 377, vijana na wakitengewa bilioni 89.5, sekta ya elimu vilevile wamepata afueni kwa kupewa bilioni 656.6. Serikali za kaunti na wakaachwa nyuma kwa kupewa mgao wa bilioni 400.1. Nayo imekuwa ni maoni ya mkazi hapa katika mji wa Eldoret akizungumzia maoni yake kuhusiana na bajeti ambayo itaenda kujadiliwa na wanabunge katika bunge la kitaifa. Nikiripotia runinga ya ICS ni Obarasa Ignatius.